Katika hadithi ya mwisho nikimalizia, Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan au manzila yawm alqiyamati ahasinakum akhlaqan wa inna ab'adakum ilayya wa ab'adakum minni yawm alqiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafayhiqun. Qalu ya Rasulullah qad alimna athartharuna walmutashaddiqun famal mutafayhiqun. Mtume anasema hakika wale ambao kwamba wanapendezwa mno na mimi ninavyowapenda, na watakaokuwa karibu na mimi kwa maskani siku ya Kiyama, hawatokuwa mbali na mimi watu kama hawa. Ahasinakum akhlaqan, ni wale ambao kwamba wana tabia njema kati yenu. Ukiwa na tabia njema wewe Mtume atakupenda, na baada ya kukupenda Mtume asema utakuwa karibu na yeye siku ya Kiyama. Kisha Mtume akasema tena, wa inna ab'adakum ilayya wa ab'adakum minni yawm al-qiyama, na wale ambao kwamba wanachukizwa nami, mimi nawachukia sana, na watakuwa mbali nami kesho Kiyama, hawatakuwa karibu na mimi. Mtume akasema athartharuna kathirul kalama takalluf wal mutathartharuna, ni wale wenye maneno mengi isiyokuwa na mipaka. Mtu anataka kuzungumza lakini bora azungumze watu wacheke tu. Anazungumza pengine anamuudhi mwenzake, yani wako na maneno ya porojo porojo, tunaita sisi kule Malindi maneno ya porojo porojo. Wal mutashaddiquna, na mutashaddiquna wale ambao kwamba wanajigamba, mimi hakuna kama mimi. Wajigamba kwa sababu gani? Wewe ni nani? Kuwa utakavyokuwa, kun man takun falyawma tamshi wa ghada madfun. Wewe kuwa utakavyokuwa, lakini leo jua kwamba watembea katika mgongo wa ardhi, kesho utaenda kuzikwa. Na mimi vile vile niwe nitakavyokuwa, leo natembea hapa, lakini kesho mtakwenda kunizika. Kwa hivyo mwanadamu ajue asijigambe kwa lolote, ndugu zangu Waislamu. Wal mutashaddiqun, na wenye kujigamba. Kisha Mtume akasema wal mutafaihaqun, na hawa mutafaihaqun. Mtume hapa hakutafsiri, akaacha hivi peke yake, lakini maswahaba wana shauku ya kutaka kujua kila jambo ambalo kwamba Mtume amelifanya na ameliongea. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, kad alimna athartharuna walmutashaddiqun famal mutafayyiqun. Tumeshawajua hawa athartharuna ni wakina nani ya Rasulullah? Tumewajua ni wenye maneno mengi sana, maneno ya porojo porojo. Walmutashaddiquna pia tumeshawajua wenye kujigamba. Famal mutafayyiqun, hawa mutafayyiquna ni kina nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia almutakabbirun, hawa ni wenye kibri, hawa ni wenye kibri. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, tabia kama hizi tusiwe na maneno ya porojo porojo, wala tusiwe na majivuno kujigamba, na wala tusiwe ni watu ambao kwamba tumejawa na vibri katika vifua vyetu. Hivi vote ndugu zangu Waislamu ni katika tabia mbaya. Hizi vote ni katika tabia chafu ambazo kwamba zitakwenda kukuweka mahala pabaya. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mpaka hapa naona muda umekimbia sana, umekwisha. Kwa haya machache na mengi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu.